Tulikwisha pongezana sana sana tulipofaulu. Tulitiana sana moyo kwa sababu kila mmoja wetu anajua namna ambavyo mabinti zetu hawa pamoja na walimu wao wakiongozwa na kocha walivyotoa jasho kuhakikisha taifa letu linapata heshima hii kwa mara ya kwanza kabisa. Tunachowaomba mabinti zetu, hakuna sababu ya kushindwa. Wanaposema kuweka alama ni kuweka bidii, kuwa wazalendo, kuwa wachapakazi na kuhakikisha kwamba taifa letu halianguki. Tuweke bidii, tujitume, tuondoe uvivu, kwa sababu miongoni mwetu tumekuwa wavivu, ndio maana tunashindwa kusogeza mbele sekta zetu. Mkiondoa uvivu, mkafata maelekezo ya mwalimu kama mlivyofanya, hakuna sababu ni kwa nini tusirudi na kikombe hapa. Hakuna sababu ni kwa nini hii milioni 100 msigawane wachezaji ambayo mmeahidiwa na shirika la bima la taifa. Sisi matarajio yetu kama taifa ni nyie kufanya vizuri. Shughuli za bima zimezungumzwa hapa. Tunatamani kuona mkivunjika uwanjani ili mrudi na kombe hapa nyumbani. Hii nimeeleweka vizuri eh? Bima itakwenda kuwa cover. Ikiwezekana vunjikeni uwanjani lakini mshinde mechi. Nimeeleweka vizuri hiyo lugha eh? Ndio. Mrudi na ubingwa. Mkikosa ubingwa nusu fainali. Mkikosa nusu fainali, fainali au robo fainali. Lakini sio kinyume na hapa. Ikitakiwa kuanguka uwanjani, angukieni uwanjani, lakini mrudi na ubingwa nyumbani, ili kuleta heshima ya rais wetu na heshima kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wamechoka kuitwa kichwa cha wendawazimu. Huo ndio ukweli, na mimi bahati mbaya huwa sipepesi macho. Ukweli ndio huo. Katika mashindano ya kimataifa, hasa mpira wa miguu, tumekuwa hatufanyi vizuri kimataifa, lakini rais wa shirikisho ametuthibitishia hapa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri. Lakini sisi pamoja na kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, sisi kama wizara lazima tujipange, kwa sababu tunaposema timu ya taifa ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha kwamba tunailea, lakini hata katika michakato yote kama serikali lazima tushiriki ili kuandaa Watanzania washiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo leo wakati tunawaaga mabinti zetu, na leo pengine tutawakabidhi bendera hapa, bendera iko tayari na mimi, basi tutaomba mrejee hapa nyumbani na heshima kwa ajili ya taifa letu. Heshima kwa Watanzania, lakini heshima kwa rais wetu ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyetupa kila tulichokitaka ili tuweze kufanya vizuri. Na rais wa shirikisho amesema hapa, serikali inatoa kila kinachotakiwa timu zetu zifanye vizuri, kila kinachotakiwa. Wakati mwingine katibu mkuu analala saa 9 akiniambia anahangaika kulifanya jambo fulani kwa ajili ya timu zetu. Mambo haya huko nyuma yalikuwa hayapo, rais kasema wa shirikisho, lakini sasa hivi yanawezekana, kwa sababu tusipotumia fursa hii ambayo rais wetu ana mwamko wa kusaidia sekta ya michezo, hatutaweza kupiga hatua wakati wowote mwingine. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana wadau wote ambao mmeshiriki katika zoezi hili. Asante. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais niko tayari sasa kuwakabidhi bendera watoto wetu ili waende wakaiwakilishe nchi yetu kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa kuwahi kupata kutokea katika nchi yetu toka taifa hili lizaliwe. Niko tayari sasa kutekeleza majukumu yaliyobaki. Asante sana kusikiliza.